Hakika imekuwa ni siku njema. Ukweli ni nuru angani. Bila shaka ni siku iliyobarikiwa, na hasa pale Muumba alipoamua kuiweka siku na tarehe kama ya leo. Wapo wasichana na wanawake waliozaliwa na kuishi, ila leo amezaliwa mwanamke aliyestahili kuvuta hewa hii safi ya Muumba na kuikanyaga ardhi hii iliyobarikiwa. Zipo sifa nyingi zinazotumika kuuzungumzia uzuri wa wanawake wengi, lakini kipekee zipo sifa maalum za huyu kiumbe changu mimi. Kwani wakati wengine wakipenda na kubakisha mapenzi ya akiba kama sio ya ziada, mimi kwa huyu kiumbe nimemaliza yote. Hakuna kilichobaki zaidi ya kuendelea kufurahia kila dakika ya uwepo wake hapa duniani huku akiwa na mimi. Unaweza kushangaa kwa nini siinui mdomo wangu na kuanza kutaja sifa moja baada nyingine alizonazo huyu mrembo wangu. Jibu ni moja tu, amemaliza zote. Alibarikiwa vingi mpaka vya ziada. Mwonekano, tabia na mapenzi. Alishapata A kitambo na sasa naishi nazo huku mimi nikiwa mfaidika wake. Nakupenda sana. Nikutakie heri nyingi. Siku kama ya leo, mama yako kipenzi alitimiza eneo muhimu la wanawake wake na kukuleta duniani. Mateso na uchungu mkubwa aliupata wakati huo. Ilikuwa ni lazima utokee ili siku furaha yangu itimilike kutokana na yeye. Asante mama mkwe kwa kukubali kuteseka na kunibebea hilulu ya maisha yangu. Hakika ulizaa kwa maana ya kunizalia mimi. Yapo mengi ya kusema kama sikusimulia, ila kubwa ni kukutakia heri, amani na furaha katika siku yako hii muhimu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako. Nakupenda sana kipenzi changu. Wewe ni maana halisi ya mapenzi kwangu. Pale nitakapoulizwa na watu mapenzi ni nini, basi jibu ni rahisi kwa kusema mapenzi maana yake ni wewe, tena wewe kwa jina lako kipenzi. Imeandikwa na Dominic Salamba. Mimi ni Mtia Moyo.